You my Hennessy, you my Hennessy. Sing, sing, you my Hennessy. Louis ameachia nyimbo inaitwa DIRTY Diana. Det Diana. Louis anasikitisha. Ana siku moja Louis wimbo una 1700, yani K 1.7. 1.7 YouTube. So sad. Hii ni habari mbaya sana kwa msanii kama Louis. Ukija nyuma mwaka mmoja uliopita Depression ina K18. Unakuja Jojo mwaka mmoja 6.8, 6.8K. Charge 1.9, Win Team 3.1, Rihanna 3.3K. Hiyo ni wimbo unaitwa Rihanna. Ginger 10K. Charge video yake na 23K. Nimeangalia details za Louis kwa sababu Louis miaka mitatu nyuma alikuwa ni miongoni mwa wasanii bora Tanzania. Yaani ukitaja wasanii wanaofanya vizuri kwa mwaka huwezi kumtoa Louis. Alikuwa na ngoma inaitwa Hennessy. Ana ngoma inaitwa Selema Popo ambayo alikuwa na Musa Keys. Moja ya ngoma bora kuwahi kutokea. Moja ya ngoma bora ambaye Louis kaimba. Wimbo ni wa Selema Popo wa Musa Keys, lakini Louis ndio kaimba. Na ndio maana Louis anatajwa sana kwenye huu wimbo Selema Popo. Kwa ni ngoma bora Tanzania. Linganisha hiyo. Alafu leo tunamzungumzia Louis wa kupata 1.7K YouTube. 1.8 nyimbo 10, hakuna wimbo kavusha hata K 50. Hennessy na milioni 10 YouTube. Unaelewa? Selema Popo ina 1.9 YouTube million. 1.9 million YouTube. Leo hii tunamzungumza Louis ambaye anapata 1.7K. Mwaka mmoja ametoa EP, si album ile. Sad news, habari mbaya sana kwa msanii kama Louis. Na huyu Louis alitoka kuandika I think mwaka jana pia. Ametoka kumlipa Esukizi milioni 40 ngapi? Si milioni 50 kwa kumfanyia ngoma ngapi? Ngoma si 4 si 5, ngoma 10 I think. Ndo hizi hizi alimlipa milioni 40 na kitu. Sasa angalia hasara alionayo. Yaani ka drop kwa kiasi kikubwa. Louis alikuwa ni promises artist kutoka Tanzania. Yaani Louis ndio msanii ambaye alikuwa anafanya vizuri nje ya Tanzania. Mpaka mimi mwenyewe kwa mara ya kwanza namfahamu Louis, nikajiuliza huyu msanii wa Tanzania au Afrika Kusini? Mimi sikujua kama Louis ni Mtanzania. Sikujua namna ya uimbaji wake aliliteka soko la nje. Namna ya melody anavyotengeneza, lugha, Kiingereza chake anavyoimba. Wow, wow, wow. Mimi mpaka sasa hivi ukinitajia nitaje wasanii watatu wenye ladha nzuri kwenye mapiano, Louis yupo. Yaani msanii akikuimbia mapiano una enjoy. Melody una enjoy ni Louis. Yaani unamuenjoy anavyoimba yani. Yaani mimi habari ni mbaya sana kwa Louis, namba anazozipata. Hennessy tuliona imeimbwa na wachezaji wakubwa. Wasanii wakubwa duniani walikuwa wanaimba ngoma ya Hennessy ya Louis. Aubameyang amesha kufanyia challenge na wasanii wengine na mastaa wengi wakubwa walikuwa wanaifanyia Hennessy challenge, inasikilizwa nje kama ngoma ya nje. Hennessy ni moja ya wimbo ambao ulikuwa unafanya vizuri sana nje kimataifa ya Louis. Moja, mbili, mas ile Selema Popo, ile Selema Popo ambayo yuko na Musa Keys, wimbo ambao umempa tuzo ya Platinums kutoka South Africa, kutoka Risa. I think Risa ni radio iko South Africa. Walimpa tuzo ya Platinums kwa kukaa muda mrefu kwenye chati za Afrika Kusini. Selema Popo akapewa cheti cha Platinums. Cheti cha Platinum, msanii ambaye alikuwa anaongoza kwa kupewa nyingi alikuwa ni Diamond Platnumz kupitia wimbo wa Marry You na Ne-Yo. Alipewa I think zilikuwa kama 5 sui 4, 5 4 6. Yaani wasanii wawili tu wenye tuzo, wenye vyeti vya Platinums. Hao Diamond na Louis kutoka South Africa. South Africa ni soko gumu sana kwa muziki wetu wa Tanzania. Soko gumu sana. Lakini Louis na Diamond ndio walikuwa wanasikilizwa South Africa. Leo tunamzungumzia huyo msanii anapata viewers K1. Alafu unazungumza hivyo, hiyo Selema Popo ndio wimbo ukitaja nyimbo za mapiano Tanzania. Nyimbo za mapiano Tanzania. Show ya Diamond streaming au plays milioni 11. Selema Popo ya Louis na Musa Keys ina milioni 16 upande wa mapiano. Nazungumzia mapiano. Ukitaja overall Selema Popo ni ya tatu. Ya tatu kwa kuwa na numbers nyingi Spotify. Utataja Tetema ya Rayvanny ina numbers milioni 42, unataja Commando ya Mavokali ina milioni 22, unataja Selema Popo ina milioni 16, unataja African Beauty ina milioni 14 ya Diamond Platnumz. Ukija kwenye upande wa mapiano, nyimbo zilizoimbwa kwa mithili ya mapiano, Selema Popo ina streaming Spotify milioni 16, ikifuatiwa na Show ya Diamond ina milioni 11. Halafu Hennessy ya Louis inatafuta milioni 2 Spotify. 2 million Spotify Hennessy. So mwangalie msanii alivyokuwa na uwezo wa kupata numbers Spotify, numbers Spotify na YouTube. Leo tunamzungumzia msanii ambaye anapata 1K.7. Yaani msanii aliye drop kwa kiasi kikubwa. I don't know why. I think kampuni, si label waliokuwa wanafanya naye kazi mwanzo ilikuwa na push sana kazi zake. Na hapa ndio wasanii wanapojichanganya. Issue ya kubadilisha badilisha label is management ina madhara makubwa. Louis I think alikuwa kwenye label inaitwa Legacy Entertainment Label, Legacy Record Label, Legacy inaitwa Legacy. I think ni ya South Africa au ya Tanzania, sina uhakika. Ile inaitwa Legacy. Louis alikuwa chini ya Legacy, ndio kapata mafanikio yote haya. Sidhani kama Louis yuko chini ya Legacy tena. Sidhani. Musa Keys kafanya wimbo na Davido, Unavailable. Davido na Musa Keys una milioni 109 one year. Ukienda Spotify wimbo una viewers milioni 159 Spotify Unavailable mwaka mmoja uliopita. So unapomtaja Musa Keys hautaji tu ili mradi unataja tu. Yaani Davido ndio kamshirikisha. Yaani sio yeye kamuomba Davido akae kwenye wimbo wake. Davido ndio kamuomba Musa Keys njoo kwenye Unavailable bro. Si unanielewa nini nazungumza? Sasa Musa Keys ndio alifanya wimbo, alimwachia yeye hakuimba chochote. Louis ndio aliimba wimbo mzima. Selema Popo una streaming au plays Spotify milioni 16. Ukitaja ngoma kubwa za mapiano kuwahi kutokea Tanzania, utataja ngoma 4 za mapiano: Shu, Komasava, Hennessy na Selema Popo. Selema Popo ni ya Musa Keys, lakini msanii aliyoifanya Mtanzania. Louis kutoka Tanzania ndo kaifanya Selema Popo. Kwa mimi yani ni habari ya kusikitisha sana kwa kweli kwa Louis. Yaani kwa Louis habari hii ni ya kusikitisha sana. Louis, unataja msanii Louis Spotify, Selema Popo ndio na milioni 16.9. Selema Popo Remix ana laki sita na 34. Naelewa Hennessy ana milioni 1 na laki 9. Hennessy Remix ana laki sita na tatu. Nikilewa ana 96K, elfu tisini na sita. Sasa muangalie msanii namba zilivyokuwa Spotify, halafu leo ana struggle kwenye kupata namba. Nini kipo? Ndio maana mimi doubt yangu, I think management alioachana naye. Ni swala la nidhamu, mimi sitaki kuzungumzia. Nazungumzia tu management aliyokuwa nayo ya mwanzo, Legacy Entertainment, Legacy Record Label, sio na nini. I think hiyo pia kuna namna yani uwekezaji ambao ulikuwa unawekwa na ile label, na sasa hivi Louis yuko peke yake. Of course Louis ndio msanii ambaye alikuwa anafanya vizuri na watu wengi walikuwa hawajui kama Mtanzania la kwanza, lakini hana numbers nyingi Instagram. Hana hata followers wengi. Lakini jamaa alikuwa mbali sana. Yaani ukitaja wasanii wanaofanya vizuri nje ya Tanzania, ulikuwa huwezi kuacha kumtaja Louis. Watu wengi walikuwa wanasikiza nyimbo za Louis, hawamjui hata msanii. Wanasikiza nyimbo zake ila hawajui nani, anaitwa Louis, wa wapi? Jamani Mnyamwezi, yani jamaa lilikuwa ni Mnyamwezi yani. Yaani jamaa ukiangalia ni Mnyamwezi, anatoka South, yani jamaa fulani sio mbongo fulani, yani ana lifestyle yake ya kitofauti. Alikuwa na lifestyle ya kitofauti. Now tunazungumzia msanii anaye struggle kwenye kupata numbers. Ogopa msanii wimbo una streaming milioni 16 Spotify. Anashindana na Diamond. Ogopa msanii kapata cheti cha Platinums Afrika Kusini kupitia Risa. Yeye na Diamond Platnumz kupitia Diamond kupitia Marry Me na Ne-Yo, yeye kupitia Selema Popo. Bro, unanielewa vizuri? Hatuna msanii mwingine ashiye kupata Platinums. Hatuna zaidi ya hao wawili. Ogopa sana Leo tunazungumzia msanii anaye struggle. Kwa kiukweli mimi na uhakika kabisa Loui atafanya comeback. Bado umri mdogo, bado anastahili kufanya vizuri, bado nahisi hajakutana na watu wengi, bado kolabo nyingi hajazitoa. Kwa mimi na uhakika kabisa Loui atafanya comeback ya maana, atarudi pale alipokuwa. Loui ni msanii ambaye ni promises, msanii mwenye talent, msanii mwenye melody ya tofauti. Loui na uhakika kabisa atarudi pale alipokuwa. Shout out sana my brother Loui, sio kwa ubaya, lakini hivi ni vitu ambavyo tunazungumza ili kupeana nguvu sisi vijana. Tupeane nguvu tufanye kazi. Shout out sana my brother Loui. Mimi sina doubt na wewe kabisa. Mimi nimeshangaa tu. Nimeshangaa tu why umedrop kwa kiasi kikubwa hivi. Hicho ndio kitu ambacho kimenishangaza. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu Samiri.